Na mpenzi wake? Kuna nini hasa? Sasa hii leo tumelipata jibu. Harmonize mwenyewe ameamua kufunguka kuwa ameachana na mpenzi wake, ingawa hajataka kuwa specific kabisa kwamba kwa nini wame move on na kila mmoja ameamua kuchukua time yake, lakini inavyoonekana kuna sababu fulani hivi ambazo kwa Harmonize hazipo sawa kabisa. Unaambiwa Harmonize bwana ameamua kupitia Insta story yake ayaweke haya wazi. Naomba ni kusomea kile ambacho amekiandika Harmonize sasa, na hichi nadhani kitatupa jibu haswa juu ya nini kinaendelea kati yake na Briana, kwa sababu tayari ameamua kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Harmonize ameandika, kuhusu Briana sina tatizo naye kabisa, she is nice person, ila hatuko pamoja. Reason number 1, nilimwambia nimetengana na mtu bila kugombana na ninampenda sana. Sasa sina uhakika kama nime move on, lolote linaweza kutokea, maana itakuwa ni kitendo cha kizalendo pia mimi kurudi nyumbani. Namba 2, hayupo tayari kuishi Tanzania katika nchi yangu pendwa, sipo tayari kwenda kuishi Australia kwa sasa. Yes, hicho ndicho kifupi chake. Nisingependa kuwa na maswali tena, ni mzuri, ila kwa sasa ninachosisitiza ni mke wangu arudi kwanza, mengine yatafuata. Mungu Baba lipo mikononi mwako. Harmonize ameandika maneno hayo kupitia ukurasa wake wa Insta story. Kwa hiyo fahamu kwamba Harmonize na Briana sasa hivi kwa kweli hapo kuna sintofahamu, ni kama kila mmoja sasa ameamua kuchukua time zake ili basi maisha mengine yaweze kuendelea. Na yeye kwa kweli Harmonize anasisitiza anataka kurudi kwa mke wake, na mke wake anayemaanisha hapo si mwingine bali ni Kajala. Kwa hiyo sasa bwana, hebu tuone nini ambacho kitaendelea. Je, atafanikiwa kumrudisha kwenye kambi Kajala ama bado mambo ni mazito, mambo ni magumu mjini? Bwana, kikubwa fanya hichi, subscribe channel yetu kama ndo mgeni, lakini pia kama tayari umeshafanya hivyo hakikisha kwamba umeweka notification on kabisa, ili tukiweka tu unapata taarifa zetu mapema kabisa na unaweza kuitazama na ukaweza kuhabarika, ukaelimika na kuburudika pia. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Hili sakata la Harmonize bado tupo nalo, hatuliachi hata kidogo. Hakikisha uko na sisi ili basi usiweze kupitwa na chochote kile ambacho tutakiweka, au sio? Mimi ni Godson Mbilinyi na hii ni Msasa On. Tunasema Msasa kisasa zaidi.